Na hawezi kuachia albamu yake mpaka Konde aachie albamu nyingine. Mimi niko hapa, ambaye anabisha kama ataachia Diamond Platnumz albamu yake kabla ya Konde, anifuate mimi Lala Boma pale animwagie ndoo ya mavi. Niko liza asubuhi mapema.
Kabisa mzee.
Wallahi aje mtu pale nimwagie bro. Mfano unaona kwa mfano mtu huyo anaitwa Konde, albamu yake ile na nani?
Afro East album.
Afro Road ile, Afro Road.
Inaitwa Afro East album.
Afrolist ile, Afrolist.
Inaitwa Afro East album.
Afrolist. Bro, Afrolist bro.
Inaitwa Afro East album.
Bro, Afrolist bro ile. Unaona?
Wananchi wamekuelewa, lakini nataka tuitamke kwa sawa. Inaitwa Afro East album.
Afrolist.
Afro East.
Afrolist bro.
Mbele ya kamera leo nipo na SB pamoja na Chiwape. Yeah, kuna project mpya ambayo wapo nayo inaitwa Nyonga. Nikaona nipite nao washikaji zangu, nipige story mbili tatu tuweze kufahamu kile ambacho kinahusu muziki wao, lakini kinahusu maisha yote ya muziki wa Bongo Flava. Kwa poa washikaji zangu.
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
SB kama kawa mzee.
Fresh mzee wangu. Yeah.
Tulikuwa na Che, sasa hivi tupo na Nyonga. Che ilikuwaje, lakini pia Nyonga utofauti, tumekuja na utofauti upi kwenye hii project?
Ya, unajua unapofanya kitu mara ya kwanza inabidi ufanye awamu ya pili kitu kikubwa zaidi ya kile cha mara ya kwanza ili uweze kuwepo tofauti wa mwanzo na awamu ya pili. Ya, ndio maana tumejitahidi tumeweza kufanya kitu ambacho kina utofauti na mwanzo. Ya.
Tofauti ya sasa hivi na ile ya mwanzo ni ipi?
Ya, Nyonga kama Nyonga bro ni ngoma ambayo sasa hivi imetokea kupendwa sana na watu. Inapigwa sana kwenye maklabu makubwa nini, sehemu mbalimbali sana. Yaani kiasi kwamba ukisikiliza Che ukasikiliza na Nyonga unapata tofauti kwamba kumbe Che ndo walikuwa wanajitafuta, hasa Nyonga wameshajipata. Ya, ndo maana nakwambia kuna utofauti baina ya Che na Nyonga yani. Ya, ndo
Kuna style fulani sasa hivi watu wakisikia tu ngoma mpya, sikio la mtu linaenda kwenye mapiano. Naona kidogo wazee wetu sisi tumeenda pembeni. Siku hizi watu wanaenda sana na mapiano, lakini nyewe mkaja na ngoma ambayo ni tofauti na mapiano. Kwani iko vipi? Lakini pia style ya kuwa na aina moja ya muziki unapokuja kwenye rotation wasanii kuukimbilia, nyie kama wasanii ambao pia mpo kwenye game na mnaona hivi vitu mnaichukuliaje?
Unajua mziki kwanza, mziki unavyobadilika inatakiwa na unabadilika nao, umeona? Sio kwamba mziki uko huku afu uko huku, yani lazima upishane, umeona? Kwa hiyo ni vizuri kwa sababu wanaobadilika na mziki kwamba imekuja mapiano na watu wanaingia kwenye mapiano nini fresh. Yaani kizazi tu, lakini sasa hivi tunaangalia kwanza soko la ndani, umeona? Maana mtu anayedili na mapiano huyo tuseme kwamba yuko kinanili zaidi. Sisi tunaangalia nyumbani kwanza, soko la nyumbani kwanza. Yeah.
Lakini mapiano tunaweza tukaja nayo.
Sio tunaweza tukaja nayo mapiano, tushai kuifanya. Yaani tuseme tushai kuifanya. Yeah, kwa hiyo yani ishapita hiyo.
Ishapita.
Yeah.
Sawa, kuna style pia sasa hivi ya wasanii ku release album. Katikati zilikuja album zikapotea, watu wakawa wanaachia single sana, lakini sasa hivi tumeona imerudi. Wasanii wana release sana album. Kwa upande wa SB pamoja na Chiwape, mipango ya album ipo?
Ya, mipango ya album ipo, tunamwomba Mungu, ndio maana unakuta tunaumiza sana vichwa kwa ajili ili tuweze muda utakapofika kuachia hicho kitu, tuweze kuachia kitu kizuri sana. Mfano unaona hata wasanii wengi sana wameshatoa ahadi kwamba siku fulani wataachia, lakini ile siku inafika na waachii kulingana na time jinsi inavyokuwa ipo, kulingana na nini na muda wenyewe wanaoangalia kwamba saizi ili gap iko vipi kulingana na mazingira. Mfano unaona kwa mfano mtu huyo anaitwa Konde, albamu yake ile na nani?
Afro East album.
Afro Road ile, Afro Road.
Inaitwa Afro East album.
Afrolist ile, Afrolist.
Inaitwa Afro East album.
Afrolist. Bro, Afrolist bro.
Inaitwa Afro East album.
Bro, Afrolist bro ile. Unaona?
Wananchi wamekuelewa, lakini nataka tuitamke kwa sawa. Inaitwa Afro East album.
Afrolist.
Afro East.
Afrolist bro, Afrolist.
Sio Afrolist, ni Afro East.
Afrolist bro, yani hiyo ni Afrolist bro. Yeah.
Inaitwa Afro East album.
Japo wametuelewa wananchi, lakini nilitaka uitamke kwa usahihi.
Ile ni Afrolist bro.
Afrolist, haya tuendelee.
Afrolist bro. Yeah, ndio hivyo. Unaona imefanya vizuri sana tangu kipindi ameachia kipindi cha nyuma chote kile mpaka dakika hii inazidi kufanya kitu kizuri. Mfano sasa hivi Blaza Diamond Platnumz aliahidi kuachia nani albamu yake, lakini mpaka dakika hii hajaachia. Anaumiza kichwa na hawezi kuachia albamu yake mpaka Konde aachie albamu nyingine. Mimi niko hapa ambaye anabisha kama ataachia Diamond Platnumz albamu yake kabla ya Konde, anifuate mimi Ilala Boma pale animwagie ndoo ya mavi. Niko liza asubuhi mapema.
Kabisa mzee.
Wallahi aje mtu pale nimwagie bro.
Yaani unasema kwamba Diamond hawezi kurelease album kabla ya Harmonize.
Mimi sinakwambia, situpo hapa tuombe uzima. Ya, tuombe uzima.
Kwa sababu kwamba Diamond anamwogopa Harmo au?
Sio kwamba anamuogopa, unajua mziki ni timing bro. Kwa hiyo yule pale anaangalia kwanza acheze vipi kulingana na mazingira aliyokuwepo, na anajituma, anapambana mwenyewe kama mwenyewe, ushaona. Alafu yule kule sawa, siwezi kukataa kwamba labda kusema kwamba namna gani vipi, hapana, anajua kujua, anajua, lakini hawezi akaachia albamu pasipo Konde kuachia albamu yake. Mimi niko hapa, ambaye anabisha atanifuata Ilala Boma. Kama itatokea Diamond Platnumz kaachia albamu kabla ya Konde, nije nimwagie bro ndoo ya mavi.
Kabisa.
Nakwambia kabisa kia Mungu.
Wananchi wakusikia kabisa, umesema unapatikana wapi?
Ilala Boma mwanangu.
Ilala Boma.
Ilala Boma pale.
Wanakupataje sasa? Ilala Boma ni kubwa.
Ilala Boma kwa sababu mtu kusema Ilala kwa sababu Ilala ni sehemu ambayo inafahamika sana. Kwa hiyo akisema tu SB nampata pata mtoto hivi bro anamuelekeza.
Wakija watasema tu SB.
Ya, ndio hivyo.
Kwa hiyo una uhakika kwamba Alikiba tumeona ameachia tarehe ya kuachia albamu yake, lakini wewe kauli yako ina maana ni kwamba Diamond hawezi kuweka siku rasmi ya kuachia album kama Harmonize hajaachia albamu yake.
Ya, Diamond hawezi kuweka siku kwa sababu anaweza akatoa ahadi kwamba ataachia siku fulani, huku anavuta upepo aone Konde kafanya nini, ndo naye aweze kufanyaje kuachia kitu kake. Lakini
Maana yako ni kwamba Harmonize kwa sasa hivi ndo msanii wako ambaye anafanya poa kuliko hawa wote.
sio kusema kwamba yeye ndo anafanya poa, ushaona. Alafu siku zote bro, mtu anayejituma, anayejibidisha anaonekana. Ukiacha na masuala ya ushabiki sijui kuna huku anaonekana mtu anavyohangaika huku na huku kuhakikisha mambo yake yanakaa sawa, anaonekana, ushaona. Anaonekana anapambana.
Anapambana.
Kiukweli yule pale anapambana. Yeah.
Lakini mbona ndugu yetu Rayvanny amesema kwamba mshikaji hamfikii hata kwa chochote, kwamba kimuziki hata kwenye streaming za ngoma zake Rayvanny anafanya poa kuliko Harmo, na Rayvanny amesema kwamba hawezi akafananishwa yeye na Harmo kwa maana yeye Rayvanny ni mkubwa na anafanya poa kuliko Harmo.
Bro. Yaani hapo ni sawa na kumchekesha mtu aliochoka bro. Kwa sababu Rayvanny yuko nyumbani. Ni sawa na wewe uoe mke uende naye nyumbani. Ushaona? Alafu uanze kutamba mtaani. Yaani huwezi kumfananisha bro mtu ambaye anamiliki basikeli yake na unamiliki gari ya mama yako bro. Ni vitu vili tofauti. Yule kule anatafuta vitu kwa jasho yake mwenyewe. Yule pale Rayvanny ikisha chumvi Mondi, ikisha nini Mondi. Sasa paka lini? Yule pale anapambana mwenyewe bro. Kwa hiyo unapomlinganisha Rayvanny na Konde ni vitu viwili tofauti kabisa yani. Kama yeye ni mwanaume Rayvanny atoke pale enda akajitegemee kama Konde anavyojitegemea. Si unaona huyo msanii wake sasa hivi alionania alomsajili hapo sasa hivi huyo mtoto.
Ametambulisha msanii.
Si unaona? Yule pale angekuwa ni mwanaume kweli angetoka naye pale angeenda sehemu nyingine. Kwa sababu mjukuu kama mjukuu anatakiwa akakae sehemu ambayo, kwa sababu wenyewe sio tunamuita mjukuu yule mtoto. Ya, sasa itakiwa yule pale Rayvanny aende akakae sehemu nyingine ndo afanye kitu kama kile pale. So chumvi imeisha, unamwambia baba chumvi imeisha. Sijui nini na nini baba hivi na hivi.
Rayvanny akishiwa na chumvi anasemaje?
Lazima mwambie Blaza Mondi fanya mazingira. Ya, ni kitu ambacho kinajielezea kabisa. Mfano Konde ameishiwa na kitu atamueleza nani? Kwa yeye ndo anajua uguze kitu kichwa chake mwenyewe kwamba nifanye nini ili nifikie lengo au nifanye nini ili nifike pale. Ndio maana nimekuambia kwamba Rayvanny kumfananisha na Konde ni vitu viwili tofauti. Ni sana kuchanganya na nini maji na majivu. Ya, kabisa yani Rayvanny si anajipambanisha sana na Makonde.
Kabisa.
Ya, sasa akitaka ajue kwamba kuna utofauti baina ya yeye na Makonde, atoke pale nyumbani alipo aende akaanzishe maisha yake mapya kama Makonde alivyoanzisha, ili aweze kutamba kama anavyotamba akiwa bado yuko nyumbani. Ya, si unaona kwa mfano sasa hivi kamtambulisha huyo msanii wake huyo. Ushaona?
Yaani ni sawa bro, unaomoa mke alafu unampeleka nyumbani kwenu kwenye chumba kile mlichogawana na familia, alafu bado unaendelea kuvimba na kutamba kwamba wewe ni kidume. Yaani hapo bro ni kitu ambacho hakiwezekaniki sana. Yeye kama ni mwamba, wallahi nakwapia hapa, atoke pale akaanzishe maisha yake kama Makonde. Hapo ndo nitaweza kusema kwamba naweza nikamchukua Rayvanny nikamfananisha na Makonde.
Peke yake.
Makonde mwacheni kama alivyo, anapambana bro. Yaani kiasi kwamba huwezi mtu mwenye akili zake timamu akamfikiria Rayvanny kumpambanisha na Makonde, ni vitu viwili tofauti bro. Ya, ni kitu kama hicho hapo ninachokueleza mimi, ni kitu ambacho kweli kabisa yani. Ya.
Yeye kashamaliza, ameongea vya kutosha. Kwako wewe mzee wangu, hili limekaaje?
Halo bwana, mimi hapo ni kwa kweli hapo sina cha kuongeza zaidi ya kusemaje. Hapa cha msingi tumuombe tu, tumuombe Harmonize bwana. Bwana Harmonize, tunaomba uachie albamu hiyo, maana usipoachia albamu nanili ndugu yetu huku ndio hivyo itaendelea kuzeekea ndani huko, atazidi kuificha ndani huko mpaka basi. Maana hapa yeye anategesha upepo kwamba aone kwamba vipi nanili huyu mwamba vipi katoa nini huko, umeona? Sababu ile pesa tsunami ndugu yangu, Harmonize mtu mbaya yule. Hapo kwa anasikilizia kwamba huyu jamaa anatoa nini. Kwa hiyo yule pale anasubiri Harmonize akitoa kitu na ndio afanye apate nguvu ya kutoa, maana hawezi akatoa hivi hivi. Wa ile pesa tsunami ndugu yangu, ile balaa ile.
Ndugu yako SB sasa katoa ahadi yake. Wewe sasa mzee wangu.
Kwa kweli yani sijui nisemeje. Yani hapa labda mimi niseme kitu kimoja. Yetu yani ni kitu cha msingi ni kumuombea tu nani ndugu yetu bwana Nasibu. Nanili aangalie hilo swala kama kutoa, lakini hicho kitu na mimi mwenyewe nakijua kabisa kwamba hawezi akaachia album pasipo kuona Konde katoa kitu. Si anaogopa kutoa boko ndugu yangu wewe, atoe tango poli anataka ujinga. We.
Hataki kabisa.
Wewe hapa ataumbuka ndugu yangu. Wewe mjini hapa mtu ataumbuka.
Sawa ndugu zangu, tunapiga story sana, lakini pia wananchi wanaotuangalia wanaweza wakasema, ah, sasa nyie mnaongea sana hizo kazi zenu, nyie ziko vipi mpaka mnaongea sana hizi za wenzenu, nyie mnajiamini nini, au sio? Yule ambaye hajapata nafasi ya kuona project zenu na ngoma hii ambayo ni sasa hivi ni mpya, anapataje nafasi ya kwenda kwenye YouTube channel labda na kuona kwenye streaming nyingine, yani majina tuseme ambayo ya ngoma anaweza akaipata?
Bro, yani kwambie yani kazi iliyopo, kazi ni kubwa. Umeona? Ni kazi kubwa. Yani kwanza kazi imefanyika. Kwanza sio video kwamba ukiangalia labda useme kwamba ni kiji video, ni video kubwa. Yani ndio bwana fulani hivi kubwa. Umeona? Ile pale bwana nanili ni nyonga, ni video kali sana. Yani ipo nanili YouTube kwa sasa hivi. Ukiingia YouTube ukitaka kuipata, unaipata kwa nanili ukiandika TOZ T O T no T I O Z Y T O Z O Z Y.
Z T I O Z Y. Yeah.
Umeona? Unaipata ile pale ngoma. Ya, ni ngoma fulani hivi, yani ukiliona mwenyewe kwanza huwezi ukajuta kwamba kwa nini nimeangalia. Umeona? Ni kitu fulani cha kwenda sana. Alafu yani isitoshe tuseme tu kwamba labda bro, sisi tumejipanga. Yani tuko vizuri.
Kwa vizuri.
Yeah, tumejiandaa. Masa tunajua nani ili tuna ya wakienda YouTube kule kule watanani wataona wenyewe.
Wakajionee wenyewe kule YouTube.
Wataona maajabu.
Yeah, Chiwape Instagram unapatikana.
Chiwape napatikana kwa official underscore Chiwape. Yeah.
Yeah. Bwana SB.
Ya mi kwa Instagram napatikana kwa SBTZ underscore vile vile SB official SBTZ.
Vile vile SB
Ya, ndo napatikana hivyo.
Official SB TZ.
TZ. Ya, ndo hivyo unanipata pale. Yaani kingine nilikuwa nataka niwaambie tu wa mashabiki zetu wajue kwamba sisi tumejipanga. Na aka kagoma aka tuliko, sisi tunaita kagoma aka kanyonga aka tunaita ni yani kama vile ni kaji message fulani ambako tumekaachia kwamba wafahamu kwamba TOZ wapo wanakuja.
Kwamba kuna watu fulani wapo.
Ya, wapo wanakuja. Ya, ndio maana tumeachia kama vile kijimeseji tu kwamba wajue kwamba zeni kadi siku zinavyozidi kwenda ndo watajua kwamba mziki uko wapi.
Yeah.
Na sisi tunachotaka ni kuendelea kudumisha mziki wetu wa Bongo Flava. Hatuna mpango wa kuendelea kuiga mziki sijui wa nje kufanya nini. Wao watu wa nje ndio wanatakiwa waje waige mziki wetu hapa Bongo. Tunaupeleka wapi mziki wetu? Ya, ndio iko hivyo. Kwa naomba wafahamu tu hivyo. Mwenye kuhitaji ngoma zetu nini zinapatikana sehemu zote, akienda YouTube akiandika TOZ anazipata. Ya, ndo kama hivyo. Instagram unaandika official SBTZ unanipata. Ya, ndo hivyo yani. Kwa Watarajie mambo mazuri zaidi yani. Yeah.
Sawa, nadhani kwa jeuri walioiongea washikaji zangu, majibu sahihi ni kusogea tu kwenye YouTube channel ambayo wamesema inaitwa TIOZYTOZ. Unaenda pale unakutana na project zao. Kuna ngoma mule inaitwa Che, lakini pia kuna brand new kabisa video ambayo inaitwa Nyonga.
Nyonga.
Ni moja kati ya kazi ambazo wamezifanya washikaji. Unaweza ukaenda kucheki pia, afu ukarudi kwenye interview hii ukacomment kwamba wameongea kwa waliongea kweli yanaendana na kilichofanywa au pia wametujaza upepo washikaji zetu.
Yeah.
Half time nyingine ya Cheche ya Jicholauswazi tutakutana pia kwa ajili ya kile kingine ambacho kitakuwa kinamhusu SB ama kitakuwa kinamhusu Chiwape.